Watu hawana furaha taifa hili ni wakina mama. Kina mama wa taifa hili wamechoka. Kina mama ukiwatizama hawana furaha. Wamama wamefunga hivi vilemba sio kwa kupenda. Huko kichwani wakikitoa, wengine ni upara wamekata nywele. Wakitoa unashindwa kujua nani baba nani mama. Hiyo inafaa kweli? Leo kina mama mateso walionayo, wakipata ujauzito ni shida. Akienda hospitali kujifungua abebe masanduku, tafikiri mtoto anaenda kuanza form 1. Ubebe kanga, ubebe vitenge, ubebe sindano, ubebe uzi, ubebe maji, ubebe chupa ya chai ya rangi, ubebe kidumu cha maji, ubebe beseni. Ndugu zangu, miaka 64 na pesa iwepo kwenye begi, bila pesa hupati huduma. CCM leo wanatuuzia watoto hospitali. Wamama tunaenda kujifungua tunanunua watoto, inafaa hiyo? Alafu wanasema huduma ya mama na mtoto bure. Nani amewahi kwenda hospitali akatibiwa bure? Anyooshe mkono hapa. Hamnaga hiyo, sio eh? Kila kitu ni pesa. Alafu CCM anasema mbele kwa mbele. Mbele ipi ndugu zangu? Mbele ipi? Leo ukiwa na mgonjwa hospitali, watu wanabeba vikapu. Haki ya Mungu ni kubadilishana vikapu asubuhi, mchana na jioni. Ubebe chai, ubebe uji, bebe maziwa. Hospitali zinashindwa kutoa chakula kwa wagonjwa. Miaka 64 nchi hii watu wanakusanya tu mapesa wanapiga. Hii nchi inatafunwa. Nyinyi nikiwaambia Ngaramtoni, haki ya Mungu, kila mtu nitawaeleza ukweli. Kama hawa watu ni wazuri, wanafanya vizuri, iko sababu gani ya kuweka mabango nchi nzima kujitangaza kama chama kipya? Ina sababu hiyo? Iko sababu gani ya kubeba watu kwenye malori na matrekta? Kama chama inafanya vizuri, kwa nini ibebe watu? Watu si wanakuja wenyewe? Mimi nimekuja hapa, nyinyi si mpo? Nimetoa nini? Si mmekuja wenyewe? Kizuri cha jiuza, kibaya cha jitangaza. Ndugu zangu, wanabeba beba ili muende mbebe kwenye malori. Mtu wewe miaka yote unapanda punda, unakuja kubebwa kwenye lori eti ukatoe kura. Inafaa hiyo? Inafaa ndugu zangu? Alafu anakuambia nenda katiki. Ukatiki nini? Maji ipo. Wakiwaambia mkatiki, ndugu zangu, waambie tukatiki nini? Miaka 64 hamna maji. Miaka 64 wanawake tunauziwa watoto hospitali. Miaka 64 hamna ajira kwa vijana. Angalieni vijana hapa. Vijana wa mwaka 2000 ukiwatizama utafikiri ni wazee. Vijana wana vipara hawa. Miaka 20 vijana nywele zimetoka, matatizo na mawazo. CCM imekuja kumaliza nywele za vijana wetu ndugu zangu. CCM imetuletea vipara kwa vijana. Kijana anawaza asubuhi mpaka jioni. Amesomeshwa na mama yake, anauza beseni la nyanya, anauza magenge huku amepanga karoti. Mama anafunga mkanda, somesha mtoto mpaka chuo. Mtoto anamaliza chuo kikuu, anarudi nyumbani anakaa na mama yake. Hiyo inafaa? Mtoto anawaza, anaangalia mama afanyeje. Vijana wanaanza kuota upara. CCM imemaliza nywele za vijana wetu. Hiyo ndio nachowaambia safari hii, ikataeni CCM. Ndugu zangu wa Ngaramtoni, nyinyi ni wafugaji. Asilimia kubwa naambiwa ni wafugaji. Uongo kweli? Wafugaji niwaambie, katika watu wanaumia na mateso tangu uhuru ni wafugaji. Nchi hii yenye ardhi kubwa kubwa, leo mfugaji anakosa sehemu ya kuweka mifugo. Wanatuachia matatizo wafugaji kugombana na wakulima. Ng'ombe inakosa malisho inaenda kwa mkulima. Wanatuachia migogoro ya kupigana faini na wafugaji. Uongo kweli? Huku ukiangalia unakuta maardhi mapande na mapande yanahodhiwa na watu wachache.
Unakuta mtu ana ekari 2000, 4000, 5000 za mtu mmoja. Nchi ya namna gani hii? Nchi ya namna gani hii inayohodhi matajiri na kuwaacha masikini wakiteseka? Tupeni CHAUMMA. CHAUMMA tukiingia madarakani, ndugu zangu, hao wanaomiliki mashamba makubwa na kubwa wajiandae. Tutayaondoa mashamba, tutarudisha kwa wafugaji na wakulima. Watu wapate ardhi, watu wafanye kazi zao, wafugaji wafuge. Leo thamani ya mifugo, kila Mtanzania anakula nyama. Yuko Mtanzania hali nyama? Kuna Mtanzania hali nyama nini? Waulize ndugu zangu. Hayupo. Kila mtu anahitaji nyama. Tunawahitaji wakulima, tunawahitaji wafugaji kwa sababu ya shughuli zao wanazofanya, si ndio? Lakini leo mfugaji ikifika wakati wa ukame ng'ombe inakufa. Uongo kweli? Ng'ombe zinakosa malisho, zinakufa. Na wakati zikifa, huoni serikali ikitoa tamko, huoni serikali ikipeleka hata misaada ya kupeleka maji, ya kupeleka hata kupeleka majani. Wanasubiri wafugaji wamehangaika hangaika, baada ya mvua ikinyesha, zikinyanyukia mifugo, unataka kwenda kuuza, unakutana na ushuru wa ng'ombe. Yaani unahangaika ng'ombe mwenyewe, malisho mwenyewe, madawa mwenyewe, majosho mwenyewe. Siku naenda kuuza unakutana na mtu pale, lipa ushuru. Ushuru wa kazi gani? Taifa hili linakusanya ushuru mpaka kwenye ng'ombe, mpaka kwenye kondoo, mpaka kwenye mbuzi. Taifa la namna gani hili? Taifa hili ndugu zangu limejaliwa neema za kila namna. Nyinyi mko na Mlima Meru. Watalii wangapi wanakuja Mlima Meru? Wengi sana. Wanakusanya shilingi ngapi za mapato ya watalii? Iko sababu ya kuja kukimbizana na watu wanauza nyanya hapa 700 700 mnakusanya? Iko sababu ya kuchukua ushuru kwenye mifugo? Yaani wanakusanya huko juu kwa watalii, wanakuja kuwanyonya mpaka nyinyi. Ndugu zangu, tubadilike. Tukiingia madarakani CHAUMMA, sekta ya mifugo tutairasimisha rasmi. Tutakwenda kuhakikisha kwanza wafugaji wote wanapata ardhi ya kutosha, tuwe na malisho ya kutosha. Ndugu zangu, wafugaji wamilikishwe ardhi, maeneo kwa ajili ya ufugaji, wawe na maeneo yao makubwa kulingana na ng'ombe na mbuzi walionao, waweze kufuga, waweze kulisha kuanzia Januari mpaka Disemba. Inawezekana. Lakini tujenge viwanda vya kuchakata nyama. Hakuna haja ya mfugaji kwenda kuuza ng'ombe mnadani. Unaenda kuuza ng'ombe mnadani, miaka 64 unakimbilia mnadani. Tulitakiwa tuwe na viwanda hapa vya ng'ombe, viwanda ambavyo watu wanapeleka ng'ombe, zinapelekwa viwandani, watu wanauza, viwanda vinachinja ng'ombe, nyama inatengenezwa, inasafirishwa kwenda kwenye mabucha. Mnapeleka wafugaji wakalanguliwe minadani. Eti mtu anaiangalia ng'ombe kwa macho hivi, anakuambia hii nipe 600,000. Umewahi kupima wapi? Tunataka msiendelee kunyonywa wafugaji. Habari ya kuuza mfugo kwa kuitizama kwa macho hivi haifai. Inafaa hiyo? Mnanyonywa. Ndio anasema hii mbuzi 200,000. Ah, hii nipe 100,000. Unakaa mpaka jioni unasema acha tu niachie, nimeingia gharama. Hasara wafugaji tunawanyonya. Tutakuja na utaratibu wa kuwa na viwanda vya kuchakata nyama, wafugaji wapate sehemu ya kwenda kuuza mifugo yao, nyama ambazo zitaweza kusafirishwa ndani na nje ya nchi. Wakulima nao wawe na utaratibu wao wa kuwa na viwanda, viwanda ambavyo vitakuwa vinazalisha mbolea, viwanda ambavyo vitakuwa vinachakata mazao yao kuongeza thamani. Tunataka kupitia viwanda turudishe ajira kwa vijana wetu. Sasa ndugu zangu, niwaambie, miaka 64 CCM hii imekuwa kazi yake ni moja tu, inasubiri wakati wa uchaguzi kama huu. Wanafanya kama vile mtu anataka kuchinja kuku. Nataka kuchinja kuku, unaanza kuitupia mahindi moja mbili pata mpaka kwenye banda.
Fika kwenye banda, unafunga mlango, unakamata, unachinja. Sasa wanakaribia kwenye uchaguzi, tunaletewa matrekta na malori tupande, tunatupiwa t-shirt, ukiifua mara moja huwezi kuifua tena. Tunaletewa mabaiskeli makubwa yale yanawavunja wazee migongo, huko nilikotoka walikuwa wanalalamika. Wanawapa mabodaboda yenye rangi za kijani, usije ukampa hata lifti mke wako anapelekwa hospitali. Alafu baada ya hapo wanasubiri muwape kura tarehe 29. Wakishaingia madarakani wanaanza kusema CCM mbele kwa mbele. Wanawaletea kitu inaitwa kausha damu. Kausha damu kauke vizuri, msije mkafikiria kuwatoa madarakani. Leo kweli wakina mama wa taifa hili wanaenda kuhemea kwenye kausha damu. Ukopesho 50,000, baada ya mwezi ulipe 50,000. Wamama wanaweza kulipa? Nimezunguka nchi nzima, wanawake wa taifa hili wanalala kwenye mikeka, magodoro yameondoka na kausha damu. Inafaa hiyo? Nimezunguka nchi nzima, wamama wanakaa chini, makochi yameondoka na kausha damu. Uongo kweli? Inafaa hiyo? Ndugu zangu, iogopeni CCM kama ukoma. Ogopeni watu ambao wanakaribia uchaguzi, ndio wanaleta vitu kama vile mtu anamrushia kuku mahindi. Danganya toto, danganya toto, kataeni. CHAUMMA tupeni. Cha kwanza tutakachoenda kufanyia kazi kupitia Mwalimu Salum Juma, tunataka bima ya afya kwa kila Mtanzania. Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Tunataka mama akienda kujifungua, cha kwanza tunaenda kufuta wakina mama kubeba mabegi kama mtoto wa darasa la form 1 anaenda hospitali kujifungua. Tunaenda kufuta hiyo habari. Akifika pale apokelewe, akisaidiwa, akipata mtoto, cha kwanza mtoto apewe kadi ya kliniki ili aweze kupima maendeleo yake kila mwezi. Cha pili, mama apewe cheti cha mtoto cha kuzaliwa pale pale. Kuna sababu gani mambo ya Rita eti cheti unaenda kununua cheti? Unauziwa mtoto, unauziwa cheti. Ndugu zangu, mmewahi kuona wapi hii kitu? Yaani mtu kaongeza watu kwenye hili taifa. Ziko nchi zinawaomba wamama waongeze watoto na wamama wanagoma. Leo Tanzania unaongeza nguvu kazi, alafu unauziwa na cheti. Cheti cha nini cha kuzaliwa tunalipa? Tutakwenda kufuta habari ya cheti cha kuzaliwa. Mama akijifungua apewe kadi ya mtoto, apewe cheti cha mtoto cha kuzaliwa pale pale, alafu apewe kadi ya bima ya afya pale pale, aende nayo nyumbani, kadi yake na ya mtoto. Siku mtoto anapata shida kupitia CHAUMMA, wewe huna haja ya kujisachi, una 2000 3000, kadi unayo, naangalia imeweka wapi kadi. Chukua kadi yako, nenda hospitali. Tutahakikisha ukifika hospitali hata kama huna 100, kwa kuwa una bima ya afya. Bima ya afya inaunganishwa mpaka na NIDA na kila kitu, unatibiwa. Utarudi nyumbani kama huna hela, siku ukipata utapeleka hospitali. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi ndugu zangu? Tunakuja CHAUMMA kukomboa taifa hili. Tuaminini, tuaminini. Siku 100 za rais wetu tumejipanga kuboresha huduma za afya. Ikitokea mgonjwa, mimi nawashangaa CCM. Mimi nikiwaambia habari ya CCM ndugu zangu mtalia. Hakuna Mtanzania halipi kodi, mnafahamu hiyo? Ukila andazi asubuhi umelipa kodi. Ukinywa maji umelipa kodi. Ukiwasha taa ya umeme umelipa kodi. Ukipanda gari umelipa kodi. Ukila wali umelipa kodi. Kila kitu ni kodi. Ukiugua unalipa kodi. Ukienda hospitali ukinunua dawa, dawa pale pharmacy kuna kodi. Wenye pharmacy wanalipa kodi TRA 18%. Wao wanasema madawa ni bure, lakini TRA inalipa. Mfanyabiashara anayeuza pharmacy za madawa wanauza, wanalipa kodi 18%. Kwa hiyo ukienda hospitali pale unatibiwa, dawa zina kodi. Sawa? Sasa ukifa hapo ndio utajua ujue. Ukifa haki ya Mungu wanang'ang'ania maiti mpaka ndugu waseme tunatokaje.
Uongo kweli? Tunataka tukafute hiyo mambo. Mtoto wako alikufa akang'ang'ania, eh? Mnasikia wanachosema hapa? Umeona eh? Nasema mambo ambayo yapo kila mahali. Ndugu zangu, kupitia CHAUMMA, Mtanzania akipoteza maisha tunasema huyu Mtanzania ndugu zake wapewe maiti waende wakamuhifadhi, hakuna mtu atadaiwa. Hatuwezi unachukua kodi mpaka kwenye maiti, alafu kodi unayochukua kwa maiti ni mtu ambaye amewahi kuzalisha kwenye hili taifa. Hivi mnajua kila mtu ana mchango kwenye hili taifa? Kila mtu ana mchango. Wewe ukiwa pale nyumbani ukafanya shughuli, umekuja kuuza nyanya zako hapo, hizo nyanya huli mwenyewe, unauzia watu wanakwenda kula, si umesaidia taifa kupata chakula? Kuna shule inajengwa, watu wanajitolea nguvu, sijui kubeba matofali, sijui kufanya nini, si umechangia taifa? Maji mnauziwa, mnalipa bili, si mmechangia taifa? Kila kitu, ukipanda gari, nauli, magari haya mnayopanda daladala na nini, kila kitu kina kodi, si mmechangia taifa? Alafu mtu anakufa unamwambia tena aendelee kulipa kodi. Yaani yuko kaburini bado watu wanataka alipe kodi. CCM ya ajabu hii. Tukienda kufanikiwa kuiangusha CCM, miaka 64 mtaona taifa hili limebadilika. Miaka 64 tabasamu tutalirudisha kwa wakina mama. Tutarudisha nywele zinazopotea kwa vijana wetu. Tuungeni mkono CHAUMMA tukaipumzishe CCM.